Yap, Pekua Pekua TV tupo ndani ya viwanja vya Kahama mkoa wa Shinyanga. Tupo na bonge la surprise leo, tupo na jamaa fulani hivi yani amazing sana. Nyuma ya kamera yupo Penza Material. E bwana, Pekua Pekua TV kama unavyojua haiwezi kumwacha mtu salama. Tupo ndani ya mitaa fulani hivi, mitaa Nyihogo. Tunataka tumuone jamaa fulani hivi anaswaga fulani hivi, mnyamwezi fulani. Bwana, waonyeshe tumcheki jamaa fulani hivi, tumhoji yeye ni nani na anafanya nini. Shirikiana na mimi tuonyeshe mtazamaji huyu jamaa anafanya nini na ni nani. Twende. E bwana, mimi naitwa Lamso, mtangazaji wa Pekua Pekua TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Joseph Pascal alias Kagwanyi.
Nani?
Juma Joseph Pascal alias Kagwanyi.
Eh bwana, chukua hiyo bwana. Kagwanyi alias Kagwanyi.
Alias Kagwanyi baba.
Okay, sawa. Juma, mtazamaji anataka kujua unajishughulisha na nini?
Yeah. Mimi najishughulisha na kazi moja ya sanaa. Ni msanii mimi na msanii wa Bongo Movie. Watu wengi hawajui kama sanaa inalipa, lakini pia sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Okay, Juma, kipindi unaingia kwenye sanaa ulipata changamoto gani pia ambazo unaweza kumwambia mtu mwingine ambaye anataka kuingia kwenye sanaa pia? Wewe tumesikia tu unasema sanaa inalipa. Yaani changamoto gani ambazo ulizipata mpaka kuweza kufikia mafanikio hayo?
Ina changamoto nyingi sana kwa sababu kipindi naingia kwanza, kipindi nilikuwa sijafanya kazi zangu watu mtaani wazione, walikuwa wanajua kwamba napoteza muda. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimeanza kujipata pata kama mnavyoona, kama nilivyonikuta hapa umenishtukiza, lakini niko maskani hapa mitaa yangu hii. Yeah.
Na ni kitu gani kilichokuhamasisha wewe kufanya sanaa au ni mtu yupi ambaye alikusukuma wewe kuweza kufanya sanaa pia?
Kiufupi mimi toka nizaliwe nilikuwa na mtu ambaye napenda sanaa. Nimekuwa kwa kupenda sanaa sana. Lakini pia nilikuwa napenda niwe kama msanii mkubwa sana. Nimeanza kujipata sasa hivi tu. Nimepata manager ananidhamini na mtaendelea kuona mambo mengi kama movie moja nazozifanya mtaziona. Mkiendelea ku comment na ku subscribe nitapata vitu vingi sana.
Hebu rudia kwanza hilo jambo, sijui subscribe umetaje?
Nimetaja hivi ukiendelea ku comment na kusubscribe. Yeah.
Ah, okay, samahani, ngoja nikuulize swali la kizushi babu. Wewe umeshinda sana ngapi kwanza?
Nimeshia darasa la 7 tu baba. Mtakuwa mnanikosoa lakini mmeshaelewa nilichokimaanisha.
Wewe Juma ni mkazi wa wapi kwa sasa?
Kwa sasa nakaa Nyasubi ila anazaliwa Kigoma.
Kwa nataka kutuambia wewe ni kina nani, kina Blaza K, kina Diamond, kina Alikiba eti?
Ya, ni kama nawachukulia kama kaka zangu. Yeah.
Je, kabla ya kufanya sanaa pia ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani au kabla ya sanaa unajishughulisha na shughuli gani kwa sasa?
Yeah, mimi ni fundi kinyozi. Yes, ni fundi kinyozi mkubwa sana. Wananifahamu sana, mimi nafanya kazi sehemu moja inaitwa Mungula, hapa hapa Kahama, Shinyanga hapa.
Lakini pia usikose kusubscribe channel yetu Pekua Pekua TV, tupo hapa kwa J Juma, au sio? Hii ndinga ni ya kwako Juma?
Hapana, ndinga ni ya meneja wangu.
Okay, sawa. Tunaweza tukaona na manager tukamhoji maswali mawili matatu.
Kwa sasa mmedushikiza na yeye hayupo, yuko kwenye kazi zake. Lakini pia kwa sababu ananiamini, ameniachia ndinga hapa nizunguke zunguke hapa ni mtaani kwetu.
Kidogo yule alias Kagwanyi bwana, si Kaganyi, si Kaganyi. Utaniacha bwana katamka mwenyewe, mimi siwezi kutamka sana. Ila nyuma ya kamera tupo na Penza Material. Usisahau kusubscribe channel yetu Pekua Pekua TV, tupo ndani ya Kahama mitaa fulani hivi yani. Huna kazi nyingine ambayo unaifanya tofauti na Bongo Movie, artist kama uimbaji au sio? Kucheza ngoma, eh?
Mimi napenda sana kuongea ukweli, si ndio? Mimi kiacha kazi yangu ya saluni, mimi tena najishughulisha na kazi moja ya Bongo Movie na pia napenda sana mpira. Yeah, mimi ni mwana Yanga. Mimi ni mwana Yanga, napenda sana mpira. Nikiingia uwanjani babu hukabi, nakwambia.
Okay, sasa hapo kidogo umesema wewe ni mwana Yanga, ni mchezaji, ni mshabiki.
Mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga, sio mshabiki wa Yanga, sio mchezaji.
Ndio. Ndio. Sio mchezaji mimi.
Mtaani uko kweli mtaani kwa sababu umejipata pata. Je, unaishije na washikaji fulani kitaa nini? Wanakuonaje Juma?
Mara ya kwanza kama nilivyosema, walikuwa wananiona kama vile napoteza muda kwa kazi zangu nazozifanya, si ndio? Lakini kwa sasa wameshaanza kuniona nilivyojipata. Sasa hivi kwanza wananitafuta sana, simu zinaita sana. Watu wengi wanahitaji kuingia kwenye kundi letu la sanaa, si ndio? Kwa hiyo simu zinaita sana na kwa sasa nawaambia wazidi tu kuniwekea mambo mengi tu watayaona sana. Siwezi nikaongea mengi sana, lakini kingine naweza nikakwambia DJ, mimi niko single.
Niko single, sina mke. Mademu wazidi kuja tu.
Okay, mimi sio DJ bwana, msanii Juma, au sio?
Yeah.
Mimi ni mtangazaji wa Pekua Pekua TV, au sio?
Yeah.
Kuna watu wanapenda kuingia kwenye sanaa, tasnia sanaa hii hapa ya movie, au sio? Uimbaji hapo pia wazazi wao wanawakatalia, wanakwambia sanaa labda ni uhuni, au sio? Sanaa labda wanapoteza muda, na kuna wazazi pia wanatamani kuja kuona meneja alivyokushika mkono. Wazazi wanatamani kuja kufanya kazi kama ulivyofanya wewe. Unawashauri nini kwa hapo Juma?
Mimi napenda niwashauri sana kwa sababu gani? Kazi ya usanii ni kazi kama kazi nyingine. Japokuwa wengine wanazichukulia umalaya, wengine wanazichukulia uhuni, wengine uvuta bangi, lakini ni kazi kama kazi nyingine.
Kuna kipande nimekiona umekipiga pale, kile kipande kilikuwa ni kigumu sana, au sio? Cha kuona unapigwa marungu kama mwizi. Je, hakuna vipande vingine ulivyoona ukicheza kikakaa poa, lakini umependea kile pale? Ukipendea kwa sababu gani kucheza kipande kama kile cha kuweza kukuaibisha na kukuumiza?
Ya, mimi sijapenda mwenyewe. Ingawa mwalimu wangu ndo aliona kwamba kile kipande nakiweza. Mimi ni msanii, sichagui kwamba nafanya kazi hii, nafanya kazi hii kwa usanii wangu, si ndio? Mwalimu wangu akipendezwa na kitu ninachokifanya naweza kanipangia, wewe fanya hiki, fanya hiki, na mimi nakubali kwa sababu mimi ni msanii. Sawa? Ndio hivyo, kwa sababu kipande kigumu siwezi nikaacha kukicheza kwa sababu eti ni kigumu. Hapana. Nakicheza kwa sababu nakiweza, mimi najiamini. Kiufupi najiamini. Yeah, na ndio maana nimefika hapa.
Okay, kazi nyingi sana mtaani kwako zinabamba mtaani, kila mtu anaona Juma kwa nini anakufuata, Juma anataka niigize. Lakini kuna tumeona ile magongo wanakupiga piga. Hivi yale magongo yalikuwa ni kweli wanakupiga au walikuwa wanaigiza?
Hiyo ni ngumu sana kujibu sasa hivi. Mtaiangalia kazi yangu ninavyoifanya, mtaendelea kuniuliza kwa sababu mmenishtukiza kwanza, nilikuwa sijui kama mnakuja huku ya.
Okay, ile kazi nimeona iko poa sana, au sio? Imegharimu kiasi gani? Pia unaweza kutuibia imegharimu kiasi gani mpaka kukamilika pale?
Ya, kazi imegharimu kiasi kikubwa sana kwa sababu imegharimu kama 1,100,800 hivi.
Imegharimu?
1,100,800 hivi baba.
Bwana huyu ni msanii anajipatapata, anaendesha gari bonge linga matata sana hali, au sio? Milioni 30 32 dukani, au sio? Alafu anakuambia kazi imegharimu hela nyingi, afu milioni 1,800,000, alafu anakuambia amejipatapata, au sio? Hiyo ndo hela nyingi bwana.
Hiyo ni hela nyingi sana kwa sababu bado sisi ni wasanii wadogo tu, bado tunaona hiyo ni hela nyingi sana. Japo sio wadogo sana kivile, hata unaona mavazi yangu nilipopigilia nini, si unajua? Sio mdogo sana kivile. Lakini bado tu tunamshukuru Mungu kwa tulivyofikia.
Hatumwachi mtu salama, tupo ndani ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Bwana, tupo na mitaa fulani hivi Nyihogo, au sio? Tumekuja kukutana na kijana mmoja matata. Kwa leo bwana, naomba tuishie hapo, tutakutafutia siku nyingine tena akiwa amejipanga. Ametuambia atatuunganisha na meneja wake, ndo anajua kila kitu kuhusiana na yeye. Ndio meneja, au sio? Bwana mtazamaji, mimi niishie hapo, ya kwangu ni hayo. Siku nyingine Pekua Pekua TV haitokuacha salama. Nyuma ya kamera tupo na Penza Material. Asiye Penza Material ni mtu mmoja anapiga picha moja hatari sana, ndo ameniweka hapa.
Penza Material.